Alipochukua usukani mwaka wa 2006 baada ya kuwa mchezaji kwa miaka 11, Benjamin Ayimba alidokeza kuwa lengo lake lilikuwa ni kushinda kombe la dunia huko Dubai. Lakini ndoto hiyo haikutimia baada ya Kenya kufika katika nusu fainali. Historia bila shaka kwa nchi hii. Na sasa huenda Benjamin Ayimba akawa amemaliza kazi yake.
Nilikuwa nimesema nitakuwa mkufunzi mpaka kombe la dunia, lakini nitaendelea mpaka mwisho wa muhula huu, kisha ndio niangalie ni vipi tutakaobadilisha vitu.
Hata hivyo, kocha huyo ambaye hadi sasa hana kandarasi na shirikisho la mchezo wa raga nchini KRFU amedokeza kuwa huenda akasalia na timu hii hadi mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka ujao. Na hata akiondoka hatakaa mbali na mchezo huu. Dimba la dunia liliweza kuonyesha umaarufu wa wachezaji wengi ambao tayari wameanza kusakwa na timu kadhaa ulimwenguni. Yote haya yalielekezwa kwa jitihada za miaka 2 za Benjamin Ayimba ambazo zinaendelea kuzaa matunda. Kibarua kigumu kitamsubiri yeyote atakayechukua mahala pake. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.